Yake ishaamua hapa, semeni msemavyo. Yeye hatoacha yale matamanio ya nafsi yake. Wa khatama ala sam'ihi, Mwenyezi Mungu ametia vizibo, vizuizi katika usikivu wake, hasikii dalili yoyote mtakayompa huyu. Wa qalbihi, na moyo wake Mwenyezi Mungu ameutia kizuizi, hatofahamu tena huyu. Hata asome maelezo wanavyoni, ataona wanavyuoni ndio wamekosea, yeye kafahamu sawa sawa. Anasema lazima turekebishe ufahamu sahihi. Mwanzo tulifahamu vibaya, hivi sivyo hivi, ndivyo ni hivi tulivyofahamu sasa hivi, ila hali ya kuwa ni upofu kabisa. Wajaala ala basarihi ghishawa, na Mwenyezi Mungu akajalia kwenye macho yake kizuizi, haoni tena haki. Allah anauliza, faman yahdihi min ba'dillah, mtu kama huyu ni nani atakayemuongoza baada ya Mwenyezi Mungu kumwacha kupotea? Aljawabu la. Kimebakia ni kumuombea dua tu, Allahumma hadi qaumana fa innahum la ya'lamun. Bas, ya Rabbi muongoze huyu, hajui alifanyalo. Kuna baadhi ya watu wako katika sampuli kama hiyo, wamepewa ilmu na Mwenyezi Mungu, neema kubwa, tena ilmu ya haki, ilmu ya sunna, wakati mwingine ilmu ya tauhid, wakaivua wakaiweka pembeni, wakafuata matamanio ya nafsi zao. Allah anasema tungelitaka tungeliwanyanyua daraja kubwa duniani, na mbele ya Mwenyezi Mungu wangekutana na mafikio mazuri, lakini wao wamechagua kubakia na kupata maisha mazuri duniani na wakafuata matamanio ya nafsi zao. Sasa Mwenyezi Mungu akawapigia mfano aswa almithali, mfano mbaya zaidi katika mifano yenye kupigiwa wanadamu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake ni kama mfano wa mbwa. Mbwa, subhanallah. Leo hii duniani mwanadamu anapoambiwa wewe mbwa wewe, neno hilo uzito wake, anaweza kugombana na mtu akapigana na mtu mpaka wakauana wakamwaga damu. Mimi mbwa, mimi mbwa. Mbwa katika viumbe vibovu, viumbe vichafu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuona sampuli yoyote ya kusafisha najisi ya mbwa isipokuwa mpaka mtu akoshe mara saba moja kwa mchanga. Yule nguruwe ambaye yeye ni mchafu, ni khabithi, ana uchafu bakteria wa hatari kuliko mbwa, basi hakoshwi mara saba moja kwa mchanga. Hukoshwa ikisha kusafika pahala imekwisha. Mbwa pekee ndiyo kiumbe ambaye Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wametufundisha, akiweka maji maji yake, matemate, mafua hivi, madenda madenda, mkojo, maji maji yake yakiingia pahala, hapo pahala hapasafiki mpaka kiyama, labda pakoshe mara saba moja kwa mchanga, au katika riwaya mara saba ya nane kwa mchanga. Mbwa huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampigia mfano mtu ambaye mwanzo alipewa ilmu akaishikilia vizuri, akaenda nayo, akaona haina manufaa, akaiwacha moja kwa moja, au asiwache moja kwa moja, lakini akawacha msimamo wa haki. Baada ya kujua huu ni msimamo wa haki, akarudi nyuma akatanaza. Sasa imekuwa anatetea misimamo ya batil, na ile misimamo ya haki aliyokuwa akiijua sasa imekuwa kuipiga vita. Famathaluhu kamathali kalbi, huyu mtu ni kama mbwa. In tahmil alayhi yalhath, mbwa bwana, ukimfanyia vishindo humkuta anatoa ulimi nje, au tatrukuhu yalhath, au ukimwacha usimfanyie vishindo pia utamkuta kila kati limi nje tu, limi nje tu. Umfanyie vishindo atakubwekea, hujamfanyia vishindo atakubwekea. Hivi ndiyo mfano Mwenyezi Mungu aliopiga, mfano wa mbwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapiga mifano mbalimbali katika kitabu chake, na wala kwa Mwenyezi Mungu hakuna tusi, viumbe vyote ni vyake, anapiga mfano anavyotaka. Inna Allaha la yastahi, hakika Mwenyezi Mungu haoni haya, an yadhriba mathalan ma, kupiga mfano wote. Mathalan ma, ameleta tanwini ya nakira kisha mbele imekuja ma. Kwenye lugha hapa pana maana kubwa.
La yastahi an yadriba mathalan ma, Mwenyezi Mungu haoni haya kupiga mfano wote, ba'udhatan fama fawqaha, iwe ni mfano wa mbu, mdudu mdogo kama mbu anaweza kumpigia mtu mfano dhaifu kama huo, fama fawqaha, au mfano uliokuja juu ya hapo, mfano wote Mwenyezi Mungu anapiga. Na Mwenyezi Mungu akichagua mfano kama huo, basi Mwenyezi Mungu ujue mfano mbaya huo. Huoni wewe kwenye kuswali Mtume amekataza mtu asiswali akisujudu asilaze mikono yake chini. Kwa nini? Akasema dhalika mbisatul kalbi, kwa sababu huo ni mkao hukaa mbwa. Mbwa akikaa hukaa hivi kunyosha, asinyooshe mmoja wenu. La yabsutu ahadukum dhira'aihim bisatal kalbi, asinyooshe mmoja wenu dhiraa zake mbili kama anavyozinyoosha mbwa. Huyu ni mbwa, na mbwa ni katika wanyama ambao akipita kwenye swala, mtu anaswali hivi, mbwa akipita huvunja swala ya mtu moja kwa moja, moja kwa moja swala huvunjika. Mbwa. Leo mfano huo anapigiwa mtu ambaye alipewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala kwenye nafasi tukufu, kwenye nafasi tukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika malaika wote, ndege waliopo angani, samaki waliopo baharini, viumbe vyote, la yusalluna ala muallimi nnasi alkhaira, wanamuombea rehma kwa Mwenyezi Mungu mtu mwenye kukaa pahala kuwafundisha watu kheri. Yeye anaombewa dua na viumbe hivyo. Hivi tizama nafasi ya huyu mtu, ni nafasi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo anajivua, anajiondosha mwenyewe kwa kuachana na hayo, au asiachane nayo moja kwa moja, lakini akaficha haki kwa batil, akachanganya haki na batil. Na Mwenyezi Mungu amekataza, wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, msichanganye haki na batili, kwa sababu matokeo yake mtaificha haki hali ya kuwa mnajua. Wako baadhi ya watu wakafanya hivyo. Famathaluhu kamathali alkalb, Mwenyezi Mungu anasema mfano wao watu hawa ni kama mfano wa mbwa. Dunia wanataka na akhira wanataka, ndo maana yake hiyo. In ta'mil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath, dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina, huu ni mfano wa watu ambao wamezikadhibisha aya zetu. Faqsusil qasas la'allahum yatafakkarun. Allah anamwambia Mtume, simulia visa kama hivyo ili watu wapate kutafakari. Hakuna ruhusa ya mtu kuacha dini kwa sababu ya dunia. Hakuna ya mtu kubadilisha msimamo wa haki aliyokuwa nao baada ya kujua kwa sababu ya mambo ya kidunia. Itasemwaje bwana, jamii ilivyo hivi sasa, ukiyasema haya yataonekana hivi, watu wakarudi nyuma, wakaacha misimamo ya haki wanayoijua, sasa wakaikanyaga na wakaigeuza ikaonekana kuwa ndio misimamo mibaya, misimamo ya batili. Ile misimamo ya batili miaka na dahari waliokuwa wakiikanusha mwanzo, sasa imekuwa ndio misimamo ya haki. Allah anasema saa mathalan alqaumu alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yadhlimun, au kama qala subhanahu wa ta'ala, ni mfano mbaya mno wa watu ambao watazikadhibisha aya zetu. Huo mfano tunaupigia, mfano wa mbwa, mfano mmoja mbaya sana. Wa anfusahum kanu yadhlimun, na nafsi zao wamekuwa wenyewe ni wenye kuzidhulumu. Huu ni utangulizi ndugu zangu wa Kiislamu na uleta ili tufahamu uzito wa jambo la mtu kubaki katika msimamo wa dini na kutokubadilisha kabisa kabisa pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua. Neema kubwa amekupa ya kufahamu haki, stick hapo hapo, kamata hapo hapo, wama badalu tabdila, usibadilike hata kidogo. Hapo umekamata kaa la moto kwenye dini pahala popote, wewe uwe mzungumzaji au usiwe mzungumzaji, kushika dini tu kwenye ulimwengu hivi sasa umeshika kaa la moto. Usirudi nyuma, usiwe ni mwenye kupatuka mipaka katika dini yako hiyo, ukatia mambo ukayafanya mazito. Shika dini katika mstari uliowekwa sawa sawa, wala usiwe mzembe kiasi cha kwamba imefikia pahala ya haramu wewe ukawaambia watu hakuna tatizo, hilo ni la sawa, msiwaingilie watu katika mambo yao. Yafika watu wanafanya mambo ya shirk, baadhi ya watu wakasema hakuna tatizo, sio shirki hizo kabisa kabisa. Min ajabil ajaib, shirki za wazi, watu waliokuwa wakizipinga miaka nenda miaka rudi, wengine wakashiriki kabisa kwa mikono yao, na wakiambiwa Jamani, msifanye mambo ya hatari. Wakawaambia watu tuwacheni, tupo katika jihad fi sabilillah, tukifa katika mambo haya ni jihad. Baada ya miaka kadhaa kupita, anasema hakuna tatizo kuyafanya yale mambo, sio ushirikina tena. Miaka iliyopita nyuma mtu alishiriki kuyapiga kwa mkono wake. Hiki ni kiasi kikubwa cha kuwa na uzembe katika dini. Al-Imamu Al-Fauzani hafidhahullahu ta'ala anasema atakiwavyo kuwa Muislamu, nahnu lasna ma'al mutashaddidina, sisi hatuko pamoja na watu ambao katika dini yao wanatia uzito sana, dini wanaitia uzito kwa mambo magumu. Walasna ma'al mutasahilina, lakini pia vile vile hatuko pamoja na watu wenye kufanya uzembe katika dini. Amri za Mwenyezi Mungu wakazizofisha kiasi cha kwamba watu wakatahayari. Lo, watu waliokuwa hawajasoma wakiyatizama mambo wanajua kwamba huu ni uovu. Leo anakuja mwanachuo anasema hakuna uovu, watu wakatahayari, wakaacha mdomo. Sheikh anasema hatutakiwi kuwa kule wala hatutakiwi kuwa kule, wa innama nahnu ma'al mutawassitin, hakika sisi tunatakiwa kuwa pamoja na watu ambao wanakuwa kati na kati katika dini. Vile Mwenyezi Mungu anataka tuko hivyo, vile Mwenyezi Mungu hataki tuko hivyo. Afurahi yule akasirike yule, si tatizo. Hunipi kula wala hutonipa pepo wewe, hutoniondoshea maradhi wala hutonikinga na moto wewe. Kwa hiyo chukia mwenye kuchukia, furahi mwenye kufurahi. Furaha yako hainzidishi wala hainipunguzi. Hatutakiwi kuwa huku wala huku. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, sisi tumekujalieni nyinyi, tumekufanyeni nyinyi kuwa ni ummatan wasata, umma uliokuwa bora unaokaa kati na kati katika mambo, haupetuki mipaka ukaifanya dini kuwa ni nzito. Innama bu'ithtum muyassirin walam tub'athu mu'assirin. Mtume ambia masahaba zake, nyinyi mmepelekwa mkawafanyie watu dini nyepesi, wala hamkuopelekwa mkawafanyie watu dini nzito. Walan yushadda dina ahadun illa ghalabahu, na hakuna yoyote atakayefanya dini hii kuwa ni nzito isipokuwa itamshinda, itamtokea puani tu. Mwenyezi Mungu anasema ma yuridu Allahu bikum yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Mwenyezi Mungu awatakia watu wepesi, hawatakii watu uzito. Hatutakiwi kuwa ni watu wenye kutia uzito, tukamkufurisha asiyekuwa kafiri, tukamwita mshirikina asiyekuwa mshirikina, tukamtia katika bid'a asiyekuwa mubtadi. La, kila kitu kinawekwa pahala pake. Lakini pia hatutakiwi kumnyamazia yule mushrik anafanya ushirikina, halafu tusimwambie kwamba wewe ni mushrik kwa sababu tu itakuwaje kwenye jamii, tutasema huu ni uzembe katika dini. Hatutakiwi kumwambia, kumnyamazia kimya yule mtu mwenye kuleta uzushi katika dini akachafua mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bid'a kupamba moto, kila kukicha bid'a zinakuja juu, halafu tukaona tabu kumwambia wewe ni mubtadia, wewe ni mzushi, kwa sababu jamii itafarakana. La, hutakiwi kumsema asiyestahiki na hutakiwi kumwacha anayestahiki. Kaa kati na kati, kila kitu kiweke pahala pake. Anayestahiki kupewa jambo mpe jambo, na asiyestahiki kupewa usimpe jambo. Hivi ndivyo maulama wanavyotufundisha kuwa katika janibi ya dawa, katika uwanja na majali ya dawa, tumegawanyika walinganizi katika sehemu hizi kuu mbili. Wako baadhi ya watu ambao wanatia mkazo katika dini mpaka kupindukia. Shekh, asiyewafikiana na wao katika jambo huyo huwa hafai, ima atambue ni mubtadia au atambue ni hizbi au atambue kadha, au watu wako na wanajulikana mitaani, hawa ni minal mutashaddidin. Na kuna watu ni katika watu wenye kufanya uzembe katika dini, mishirki inaonekana waziwazi, bid'a zinaonekana waziwazi, kufru zinafanywa waziwazi, lakini wanawaambia watu hapana, hiyo sio kufru, hiyo bado hawajakufuru wao, ni maneno ya kufru ya waziwazi. Hii imegawanyika katika dini, ad-dinu baina al-ifrati wat-tafrit, ikagawanyika sasa baina ya watu mapande mawili, wengine wako huku, wengine wako huku. Amesimuliwa, imenukuliwa kwa al-Imam al-Auza'i rahimahullahu ta'ala, anasema katika kitabu al-I'tidalu fi at-Tadayyun, anasema ma min amrin amara Allahu bihi illa aradahu Shaitanu bi khaslataini la yubali.